Haheshimiwi, sitafanya nini?
Sikanyagi.
Gereji ambayo Mungu wangu hawamtaki, gereji ambayo Mungu wangu afanye nini?
Amen. Hawamtaki.
Sikanyagi.
Naam. Amen.
Usiniambie tena kuwa chini ya kongwa la matukano kwa sababu ya Mungu tumbo.
Ah ah.
Sina na wakati Mungu wangu hawamheshimu, wakati Mungu wangu hawampendi, hawana heshima.
Ah. Yep, yep, yep. Amina.
Ukitoka wanaanza kukufyola, ukitoka wanaanza kukutukana, ukitoka wanakaa baraza la dhihaka.
Eh.
Jina la Bwana barikiwe. Tunza mguu wako uendapo kwa jirani yako. Okay. Mimi nilikuwa nakimbia saa, nilimwambia sitaki. Sasa hii sauti imekuja imenenea hapa.
Eh. Eh.
Na mimi sina budi ni sasa hebu tusimame tufungue Biblia zetu.
Amen. Amen.
Ndio tunaanza kwa staili hiyo. Lakini pasa hiyo salamu zimeisha. Ilipaswa hiyo salamu zimefanya nini? Lakini sasa kumbuka nimekuja hapa nimeambia mambo mawili na kuyaacha siwezi.
Eh. Ah, amen.
Yaani hii amekuja automatically.
Amen.
Tofauti Marko 8 mstari wa 34 hadi 38.
Amen.
Naomba mtu mmoja anisomee. Huenda nikawa na matatizo. Shemasi, fungua kinywa bwana, kaaga bubu sana. Ni haki yako kufundisha. Marko mlango ule wa 8 mstari wa 34 hadi 38. Anza. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake.
8:38.
8:34 hadi 38. Soma kabisa.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara na nafsi yake? Ama mtu atwae nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Atakayenionea haya na dhambi. Mungu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Mbingu na nchi ulisema zitapita, bali neno lako halitaondoka wala nukta. Tunasema asante kwa neno, sababu neno ni Mungu, neno ni pumzi ya Mungu. Na ukitaka kuokoa watu ulilituma neno, nao uliangalia wangapi wanaliamini, wangapi wanalishika hilo neno, wangapi wanakuwa waaminifu kwa hilo neno. Bariki usomaji wa neno katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba, amen. Naweza kuketi. Nasikia Biblia inachomaanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Amen.
Na mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Amen.
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi, tuna Mungu kwenye kazi zetu, tunamwonea nini?
Haya.
Tunabidi tutumie akili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna cha kutegemea akili yako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hivi unajua Mungu ni bilionea wa mabilionea? Hivi unajua Mungu ni tajiri wa matajiri?
Amen. Amen.
Mbingu ziko tatu.
Amen.
Alafu hii kutoka hapa ni kwake. Huko kuzimu ni kwake.
Amen. Amen.
Alafu unatembea kama dagaa aliye kwenye maji. Unajua dagaa aliye kwenye maji, aliye kwenye bahari, anasema haya maji ni kinywa mengi kwa sababu tuko wengi tutayamaliza. Tutafanya nini?
Tamaliza.
Na tutakapoyamaliza haya maji kesho tutakunywa.
Wa.
Hebu tunywe hapo kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii anasema tuombe mambo makubwa ambayo yatamsumbua Mungu huko mbinguni, ambayo yatamfanya Mungu aseme kweli hili litoto, yaani hili litoto hili, hili litoto hili. Jina la Bwana libarikiwe. Atakayenionea mimi haya na atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na cha dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake na pamoja na malaika watakatifu. Kuna kuonea haya neno. Not ashamed the gospel, not ashamed the fivefold ministry, not ashamed the seven thunder. Hakuna cha kuonea haya ngurumo saba, hakuna cha kuonea haya Roho Mtakatifu. Kuna likitajwa unashtuka unakaa hivi, ukimwonea haya. Nilikuwa naeleza habari ya Branham. Branham ananena kila alichokinena, ukiacha kufuata anachonena, siku ile anakuambia mimi sikujui. Ni kweli au? Asiyenifuata, asiyedumu na yale niliyosema, Branham anasema huyo si wa kwangu. Wewe unamtarajia Branham au Elezeri wako kabisa kwa Kristo, na kama ufuate anachosema anakuambia wewe si wa kwake. Nabii hapa, Yesu hapa anasema atakayenionea haya mimi na Biblia hii iliyosomwa hapa na ahadi zilizoko huko ambazo amezisema, mimi pamoja na malaika atakapokuja na utukufu, na malaika pamoja na utukufu wake, lini anapokuja kumchukua bibi harusi, atakuonea haya. Linauma au linapendeza?
Lapendeza.
Eh? Unapoacha neno moja, unapoacha yodi, unapoacha koma, atakayenionea haya mimi, atakayenionea nini?
Haya.
Atakayenionea haya kuimba, atakayenionea haya kusema amina, atakayenionea haya kuabudu, atakayenionea haya kuomba, atakayenionea haya kupanda chumba cha juu, maana tuna watu ukiwaambia panda chumba cha juu wanaishi kwenye mhemko wa ndoto. Hapa hapa hakubali kwenda chumba cha juu ili apate control from heaven. Anataka kuishi anavyojitaka kujicontrol yeye. Atakayenionea haya mimi, Yesu anasema mimi na malaika wangu tutakapokuja nasi tutamwonea nini? Ndugu, mimi simwonei haya. Kama ni kuabudu naabudu. Mimi simwonei haya. Kama ni kutoa zaka nafanya nini?
Natoa.
Mimi simwonei haya. Napanga siku za kuabudu. Je, barikiwe. Nabii asema kama una Roho Mtakatifu anaweza kusimamisha kitufe chochote ndani yako na kuwekea kuabudu, akuwekee kusoma neno, akuwekee kuomba. Inabidi tufuate kiongozi, na kama huna kiongozi, jina Bwana barikiwe, unamwonea haya, umekwepa chumba cha juu. Ndugu, nimeokoka mwaka wa 20. Nini utaniambia wewe? Wale vigogo wa ndugu Johnson, wale nini?
Vigogo.
Nimeokoka mwaka wa 20. Tangu mwaka wa 20, hebu hesabu 20 mpaka leo na miaka mingapi? Wewe hata ulikuwa wewe umezaliwa juzi na kuona hapa. Jina la Bwana barikiwe. Nikodemo alikuwa na hii dini. Jina la Bwana barikiwe. Lakini wakati wa Yesu, Yesu alipojitokeza akaona kitu Yesu anachofanya Nikodemo. Nikodemo alijiona yeye ni mtu duni. Akamwambia bila shaka uyafanyayo Mungu yuko pamoja na nani? Kabla nifanyaje ni upate ufalme wa Mungu? Kumwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo unayetegemea mwili, mwili hauvuni mambo ya kiungu. Mwili unavuna uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili unavuna nini?
Uharibifu.
Mnataka mapepo ya watoe kwenye uwepo, yatatumia chombo chochote. Angalia. Nisikilize ninachokuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Atakayenionea haya mimi na maneno yangu, seven virtue, Roho Mtakatifu, ngurumo saba, ahadi zote, huduma tano zote zilizoandikwa, atakayenionea haya mimi, mimi na malaika wangu tutamwonea haya. Kwa hiyo unachopanda ukimwonea Mungu haya, na yeye Mungu anakuonea nini?
Haya.
Amina.
Mchungaji, unafikiri umejua? Yeah. Kama kuomba hapa mimi ni mwalimu. Ngoja nikwambie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani mimi nimekataa ni mwalimu? Petro na Yakobo walikuwa wanafanya nini? Wanaomba nyumbani mwao. Ni kweli au sio kweli?
Bado wanafunga safari, wanakuja kwenye hema saa 9 kila siku.
Amen.
Kwa nini hapa? Hapa kuna nini? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kuna nini?
Amen.
Ni andiko. Usionee andiko nini?
Haya.
Ni desturi ya watakatifu kukusanyika kila itwapo leo. Mimi siendi kwa sababu kuna mtu fulani ananikwaza sana. Kuna mtu fulani ananifanya nini?
Ananikwaza sana.
Yaani ananikwaza, yaani nikienda hata ibadani hiyo ibada yote sibarikiwi.
Amen.
Nikwambie kwa nini ubarikiwi? Sio huyo mtu anakukwaza, wewe mwenyewe unajionea neno haya, na mkondo wako umefunguka kwa kukaa kusikiliza ubaya. Ungelikuwa ulionea neno haya, mkondo wako ungeunganishwa kutoka mbinguni na ungeona baraka zako kutoka mbinguni. Usingejali visiki, usingejali mabigi snake, usingejali mamba, usingejali wachawi, usingejali warozi, usingejali wasioamini, usingejali watu wa kupinga. Ungejua wewe connected yako ni moja na mbingu, na ninakwenda kwa Mungu wangu, nilitoka kwa Mungu wangu, ninarudi kwa Mungu wangu. Ni wakati wangu kumshangilia na kumsifu. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa au ni dhiki? Kwa ajili yetu tunapigwa na kuuawa mchana kutwa, lakini I will overcome.
Amen.
Kila siku tunafanya nini? Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatukuja kuletewa honeymoon, hatukuja kuletewa kitanda cha maua, tumekuja kuletewa kushinda every day.
Amen.
Haya mapepo hebu yaje mengi, nitaonyesha mimi ni mwana wa nani, nitawaambia mimi ni mwana wa nani.
Amen. Wa Mungu.
Na nabii asema Mungu anawaruhusu waje ili wanijaribu, wajue mimi ni mwana wa nani. Haya mapepo yalimfuata Yesu yote, yakamjaribu Yesu. Yesu akaonyesha mimi ni mwana wa nani. Kwa hiyo nataka ubebe kama mtoto kwenye bed sheet, ufuniko kuna apron, upepo ukija upeo kizua kipolepole. Mungu si mwendesha kazi za kipumbavu namna hii. Unajua wakati wetu ni wa tai? Unajua wakati wetu ni wa nini? Ni wangapi wanaelewa maana ya tai?
Amen.
Si wakati wetu si wa damu. Wakati wetu si wa uso wa mwanadamu. Wakati wetu ni wa tai.
Yes.
Angalia wakati wa tai, kwanza tai anaanguliwa. Tai hanyonyi. Kwa nini unataka kuwekwa kwenye apron wewe? Basi wewe ni wa Martin Luther. Hawa ni wa Martin. Hawa wanaotaka wafunikwe. Hawa ni wa Martin, uso wa mwanadamu. Wewe fanya tu kila kitu, mwenye haki wangu ataokolewa kwa nini? Ndio kitu by faith. By faith. Kwa hiyo kila kitu kwa wewe endelea tu, jina barikiwe. Mimi sikuzuii, lakini wakati wetu ni wa nini? Tai. Tai akiona ndege wanamfuata, wanalia shri, wanalia shri, yeye anapiga bao moja. Mvutano wa kiungu unamvuta hadi kule juu aliko Mungu. Zile shuru shuru, zile shuru shuru, zile kelele kelele, yeye hazisikii. Na kama unazisikia, inatangaza wewe ni uso wa mwanadamu na una masikio ya kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anaruhusu haya mapepo yaje mengi ili tujue wanadamu ni wapi na tai ni yupi.
Amen.
Yes, sir. Gloria a Dios. Amen.
Kwa hiyo huo ndio ukweli, huo ndio kila mti unatambuliwa kwa tabia. Tuna wenye uhai wanne.
Kabisa.
Kama ni simba tutajua, kama wewe ni ndama tutajua, kama wewe ni uso wa mwanadamu tutajua, kama wewe ni tai tutajua.
Tutajua. Tutajua.
Tabia yako itatuambia, tabia yako itatuambia wewe ni nani, maisha yako itatuambia.
Amina.
Kama unamwonea Mungu haya, ndugu, kuliko niende pale nikaombe. Hapana. Sawa, ngoja nikupe shuhuda moja. Jina ambaye barikiwe.
Wangapi wanapenda ushuhuda?
Amen.
Petro, nipicha kitabu. Petro alikuwa ananunua nyama, wanaweka juu na basi biki, Biblia wanaweka huku chini, wanunua nyama na sukari, wanaweka vitu hapa juu vinajaa. Ilikuwa kosa kutembea na Biblia kwenda kuabudu.
Amen.
Jambo barikiwe.
Amen.
Mafarisayo wakikutana naye wanasearch kile kikapu, wanasearch, wakikuta sukari nini, wanapiga hapo chini. Kila kuta Biblia anaambia chana mwenyewe, maana ni mkuki ameshika, unachana Biblia. Ni amri, usipochana unauliwa. Sisi tuna uhuru mpaka tunaweza kubeba hivi.
Kabisa.
Eh? Alafu ukibeba hivi dunia inasema mtumishi wa Bwana huyo ni nani? Na ukisikia kichwa kinafanya nini? Wenzako walikuwa hawabebi, wakitaka kubeba wananunua vitu wanaweka chini, na wakienda kipindi cha wafia imani wa kwanza wakikutana nayo ni kuchana karatasi moja baada ya nyingine.
Kabisa.
Paulo anasema hatujafanya vita hata kumwaga damu,
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
tuna roho ya neema. Tumia hii neema. Kuna wakati unakuja hutaibeba hii.
Kweli kabisa.
Amen.
Kuna wakati unakuja, mimi nafahamu, mimi nawaambia, kuna wakati unaokuja hutaibeba hii.
Amen.
Tumia. Njoo kwa Bwana upate nguvu, njoo kwa Bwana ujazwe roho, njoo kwa Bwana kuna vitu vilivyo pungufu.
Amen.
Sawa jamani, mchungaji anapiga kampeni, anaona watu waje ibadani. Nyasi zinatosha, ni mashahidi.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Miti ni mashahidi.
Kabisa.
Haya mawe haya yatakuwepo kwenye ufalme wa Mungu, ni mashahidi.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka kuchukua kifungu kidogo kutoka hapo, kama kingeitwa hicho kinachoitwa kumwonea haya.
Amen.
Unajua, ninapenda jambo hilo. Kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu nitamwonea haya. Huyu ni William Marion Branham.
Amen.
Kwa hiyo kama unaona haya maneno yake, kile ninachonena, Mungu naye anakuonea nini?
Haya, kweli kabisa.
Nina nukuu moja, sitakuwa na muda. Anasema kama Biblia inanena, kama ahadi inanena, na kama umfuate anachosema, wewe umfuate huyo Mungu.
Kweli kabisa.
Amen.
Wewe umfuate huyo nani? Sio sisi hatumfuati, ni wewe umfuati, na humpendi, unamchukia. Anayempenda mtu anafuata maneno yake, ana respect anachosema, yani anaheshimu anachosema, anampenda, anakubaliana naye sana zaidi. Nani? Mungu.
Amen.
Sana zaidi nini?
Mungu ni kweli kabisa.
Usio na roho ya Kiluteri, usio wa mwanadamu, kimwambia batizo, kwambia nishabatizwa. Usio na roho ya Kipentekoste, njoo pokea Mtakatifu. Nilipokea kunena kwa lugha, ndoto iya nilionyeshwa na ibada yote itakavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yoeli 2 nitamimina roho yangu juu ya wote wenye nini? Watu wote wataota ndoto na wengine wataona nini? Usijenge msingi kwenye ndoto na vipawa. Jenga msingi kwa wewe kuto kulionea haya neno lote, ahadi zote, kila kilichoandikwa chote, kile Branham alichonena chote. Nikakutana na mchungaji mmoja wa message. Yule mchungaji alikuja, alikuwa na moto hapa hapo. Nikamwambia mchungaji, umejua? Nikamwambia sijajua. Ndugu, tunasikiliza kanda, tunamsikiliza nabii anachokinena, tunabarikiwa sana, tunakamilishwa. Kule ndani nasikia roho ananiambia juu ya huduma tano, naambia wala hata kusikiliza. Nikiwa hapo hapo nikaambiwa Mungu akaandaa mtu mwingine ili njia tusiende pamoja, maana nataka unishindilie kitu kisicho. Nikaambiwa anachukua nane hapo, alafu atakupa hela mpeleke mahali fulani. Mungu ni shahidi wa hakimu wa mbingu na nchi. Akaja mtu mwingine akaniambia nipeleke, ila anamaliza kununua akashika elfu vile vile. Mungu ni hakimu wa moyo wangu.
Amen.
Nikamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kushika na kushika vibaya, kuna kuamini na kuamini vibaya, na kuna kutazama kutazama vibaya, na kuna kutoa majibu kutoa majibu vibaya.
Vibaya.
Amen.
Nabii anasema huduma tano zitamkamilisha bibi harusi wa Kristo, hata kazi ya huduma itendeke.
Amen.
Ukiangalia Waefeso 1, Efeso 4 mstari wa 11, asema wengine alitoa wengine manabii, wengine mitume, wengine wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti, kwa kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo, hata kazi ya huduma itendeke.
Amen.
Jina libarikiwe. Sasa huyu mtu amezoea kunywa maziwa ya akili. Ukimpa nyama mahindi ya zamani magumu, hawezi kutafuna. Jina la libarikiwe. Kwa hiyo tunza mguu wako. Unapokuja kwenye neno, tunza mguu wako. Uenda hapo kwa jirani yako.
Amen.
Tunza.
Amina.
Tunza.
Amen.
Jina la libarikiwe. Ndo akashale ningeongea na bibi nimwambie asema hapa. Hapo kende lokenda nulwende ki suyu. Mimi sijui suyu ndio Kiswahili chake kinaitwaga. Naura. Asante bibi. Yaani uko unakwenda unaenda kuokota umande.
Yeah.
Na ule umande unagandiana kwenye mwili wako.
Mm-hmm.
Na ukigandiana, mtu yote anayetembea kwenye umande, nini kinachofuataga bibi? Mtu yule anayefahamu historia ya zamani, sisi hatukuwa na viatu, unalete kitu kinachoitwa masagamba. Kwa hiyo kiroho kuna watu wenye nini? Masagamba. Usizoee kwenda kwa jirani yako asiyefaa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hizo ndio salamu zangu chache
Amen.
zimekuwa na maonyo ya roho. Kwa nini hajaja akitupeti? Sisi ni Wakristo mbinguni. Itasaidia nini nikupete alafu niende jehanamu? Itasaidia nini wakati ile sauti inakuja automatically?
Kabisa.
Utaikwepaje?
La, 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 la.
Utaikwepaje? Utaifanyaje sema kitu kingine? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anawabariki sana. Ninawapenda. Nilifurahia ibada ya ndugu Caleb.
Wow.
Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ibada ya baraka sana. Sana, ilinibariki sana. Ninafurahia ibada ya mzee wa Guruneti, mzee kijana wangu yule kijana wangu.
Johnson.
Mzee Johnson aliniaga, alienda kuzika ndugu yake Sanya, akaniambia ninaenda Arusha.
Amen.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea yuko Arusha. Aliniaga kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema kama ni wa nuru utakuwa wa nini? Wa nuruni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Juu ya ujumbe the way, ili kwenye ile njia. Jina la Bwana libarikiwe. Kutakuwepo na njia. Wasio safi hawatapita.
Amen.
Lakini tuna visiki. Sio visiki, vigogo.
Kigogo.
Vigogo. Unajua kigogo ni kile kimekauka alafu kikakatwa. Alafu mpaka ardhi kama kigogo cha mmase, mpaka ardhi iweze kula kile kigogo. Kitachukua karne nzima akijaisha.
Amen.
Yaani bado ukienda kiko pale pale. Mimi nacho kwenye shamba langu ningelikuwa na muda ningeonyesha hiki mwaka kiliokatwa na mpaka sasa hivi kiko pale. Ningetaka kuambia Jimson, kama siku hizi umeenda pale shambani ukaona kile cha pale hivi ndio vigogo wenyewe. Watu walio kwenye message. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi mlibarikiwa na mahubiri yake. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini leo tutamsikiliza ndugu yetu Caleb.
Amen.
Alikuwa faraja juzi akisema Yakobo alikuwa naye anakaa kwenye apron ya mama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kiumatendo nilienda kusikiliza kanda ya Branham ananena. Esau kiukweli hakuwa na doa lolote.
Yeah.
Alikuwa anatenda mema mpaka babake anampenda.
Amen. Naam.
Amen.
Na sisi hapa tuna wengine hata baba hawezi kutufanyia nini? Kutupenda kwa sababu hatutendi mema.
Ndio.
Lakini Esau babake alimpenda akamwambia, sasa mwanangu, sasa naona muda wangu wa kuondoka umefanya nini?
Karibia.
Hebu nenda kaletea mawindo nije nikubariki.
Ala.
Ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama aliposikia akaingia akafanya alichokifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Caleb alikuwa faraja. Hata kama tuko kama Yakobo, tumening'inia kwenye apron. Hata kama tumefanya nini, bado tutafanya nini? Tutaokolewa. Mungu akubariki na ujumbe.
Amen.
Nipe wimbo wa kumleta mhubiri wa leo. Mungu abariki sana.
Mungu akubariki. Amen. Wangapi wanafurahia mchungaji wetu?
Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mengi. Pigie mizuri, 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 pigie Bwana mikofi mizuri. Amen. Amina, mnafurahi ndugu Caleb? Wangapi wanafurahia ndugu Caleb? Je, unaamini unaenda kumuona Bwana? Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana. Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana. Hey! Hey! Je, una ujasiri kutosha kutokumwonea haya? Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione. Oh, ndugu, simama kwenye zamu yako, hata uone baraka za Bwana. Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione. Oh, ninasimama kuamini ngurumo saba, hata nione baraka za Bwana. Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka. Oh, dada, simama na muhuri wa saba, hata uone baraka za Bwana. Ninasimama. Piga makofi mazuri.
Hey!
Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana. Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione.
Hey!
Hey! Oh, ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana.
Amen. Oh,
Je, uko tayari kusimama mchana wa leo na kwenda ndugu Kalebu? Here comes the bride. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu.
hallelujah.
Ay, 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 ay.
Hey, Baba.
Unajua waoga hata isile nchi.
Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za
Ah! Hey! Oh, ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana.
Hey, hey,
Ninasimama
hey, kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana.
hata nione. Ninasimama kwenye zamu yangu.
Kwenye zamu yangu hata oh.
Amen. God bless you, brother.
Piga makofi mengi. Oh. Kweli kwenye zamu yangu hata nione baraka. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu hata nione.
Mama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana.
Hey.
Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana.
Oh, kwenye zamu yangu hata nione. One more time. Oh, ninasimama kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana.
Ninasimama kwenye zamu yangu, hata nione baraka za Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wonderful.
Amen.
Kila makofi, barikiwe.
Glory.
Piga makofi mengi ya shangwe.
Wow, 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 wow.
Amen.
Ah,
Amen.
hallelujah.
Hallelujah.
Glory, glory.
Kumbe kila mtu ana zamu yake ya kusimama, eh?
Eh.
Amen.
Hallelujah.
Enoko alisimama kwa zamu yake, Nuhu akasimama kwa zamu yake.
Amen.
Na wewe bibi harusi katika saa ya mwisho kuna zamu yako.
Amen. Glory, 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 glory.
Hallelujah.
Glory.
Amen.
I want to
Na watu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na una zamu ya kusimama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Pamoja na mjumbe wako.
Amen.
Na ujumbe wako ukiwa sauti ya mwisho kwa kizazi hiki cha mwisho.
Amen. Amen. Glory.
Haleluya.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen.
Glory to Jesus.
Wow. Oh, glory, glory.
Thank you, Lord. Tumpatie Bwana makofi mengi ya shangwe.
So, amen, amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Nimemfurahia mchungaji.
Wow.
Amen.
Glory. Hallelujah.
Amen. Asubuhi ya leo alikuwa akiniambia, nikienda pale nitahubiri, nikamwambia la, usionee haya.
Amen. Amen. Amen.
Shukuru Bwana hajaionea haya Injili wala maneno yake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Glory.
Amen. Najua kwa kawaida ni faraja jinsi gani kupata kusalimiwa na mchungaji.
Eh, Bwana.
Eh? Alafu salamu za kimbinguni.
Naam, Bwana.
Mungu akubariki mchungaji.
Amen.
Tunakupenda, tunakufurahia, tunafurahia huduma yako.
Hallelujah. Wonderful. Amen.
Amen. Na Mungu akubariki mno.
Hallelujah.
Amen. Kwa sababu ya muda, tusimame twende moja kwa moja kwenye Biblia zetu.
Amen. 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 Amen.
Amen. Fungulia mahali pawili kwenye maandiko.
Amen.
Na maandiko mengi sana, lakini nitasoma mawili tu.
Amen.
Na moja wapo ni Wakorinto wa kwanza 6, na kisha nitasoma Ufunuo 5. Kumradhi. Amen. Kabla tusome, tuinamishe vichwa vyetu kwa neno la maombi.
Amen.
Mungu wetu wa thamani, Bwana wetu Yesu Kristo, tuna shukrani mbele zako kwa kutupa majaliwa kwa nyumbani mwako.
Amen.
Baba, ni neema tu imetuwezesha kuwa hapa mahali hapa Bwana. Si kwamba tumestahili kuliko watu wengine, bali Bwana kwa upendo wako wa thamani. Bwana, ulipotununua kwa thamani kubwa, ukatufanya tuwe mahali hapa asubuhi ya leo.
Yes, Lord. Amen.
Nasi Bwana tuko hapa kusimama kwa ajili ya zamu yetu, kutumikia kusudi lako.
Amen.
Nasi Bwana tunajua ibilisi yule adui mwovu hajawahi kukawia Bwana, mara zote hujihudhurisha katikati ya wana wa Mungu.
Amen.
Bali Bwana tunaomba kwa rehema na neema zako, uwepo wa kimbinguni ukapate kutamalaki.
Amen. Amen.
Tumekuona kwenye ibada ya sifa, tujalie tukakuone kupitia ibada ya neno.
Amen.
Wagonjwa wakaponywe, wenye haja mbalimbali wakajibiwe, wenye maswali yakajibiwe asubuhi ya leo, na kila hoja Bwana ikapate kutatuliwa.
Amen. Amen.
Mungu kapate kutukuzwa sana katikati ya bibi harusi wako, kwa kuwa Mungu wetu wewe unatujali mno, na unauliza swali hilo, je, sisi tunajali?
Amen.
Tujalie asubuhi ya leo tukajali wokovu mkuu namna hii uliotupatia Bwana.
Amen.
Tunaomba ukabariki kusoma kwa neno lako, bariki masikio yanayosikiliza, bariki vinywa vitakavyonena Bwana, bariki mkalimani Bwana, zaidi sana ukatuondoe njiani, tukakutumikie wewe kwa moyo safi.
Amen.
Bwana ulisema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Amen.
Tujalie asubuhi ya leo tukakutumikie kwa mioyo meupe sio na wawa la kunyanzi, kwa kuwa tunajiweka wakfu kwako, ni katika jina la thamani la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Twende moja kwa moja kwenye maandiko. Amen. Na Bwana libarikiwe. Korinto wa kwanza 6.
Amen.
Amen. Sema katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Korinto wa kwanza 6. Biblia inasema, je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake hathubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu?
Mm.
Au hamjui ya kuwa watakatifu watahukumu ulimwengu?
Mm.
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Ndogo. Amen.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika?
Ndio.
Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Amen.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, waweza kuwa waweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Nasema haya nipate kuwatahayarisha.
Amen.
Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima?
Awezaye kukata maneno ya ndugu zake?
Amen.
Mwashtakiana kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini.
Yeah.
Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi.
Ndio. Mm.
Maana si afadhali kudhulumiwa?
Ndio.
Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu?
Ndio.
Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata ndugu zenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh my.
My God.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Yes.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi,
Mm. Mm. La, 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 la. Mm.
Yes.
wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Yeah. Yes. Yeah. Ni kweli.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Mhm.
Kweli kabisa.
Amen.
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Mhm. Yes. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaendelea sema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Yes.
Ndio.
Yes.
Vitu vyote ni halali kwangu,
Lakini si.
Kabisa.
lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Kabisa. Asante Bwana.
Amen.
Amen.
Kweli kabisa.
Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula,
Ndio. Kweli.
Yeah.
lakini Mungu atavitoesha vyote viwili.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa,
No.
La, la, la.
bali ni kwa Bwana.
Amen.
Kabisa. Asante Bwana Yesu.
Amen. Naye Bwana ni kwa mwili.
Kweli kabisa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua na sisi
Mm.
Amen.
Kabisa.
kwa uweza wake.
Amen.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Amen.
Basi nivitoe viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
La Bwana.
Never.
Hasha!
Mm.
Haya. Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Yes.
Kweli.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Kweli.
Amen. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni
Mm.
Amen.
roho moja naye.
Mmoja. Amen.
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 Ikimbieni zinaa.
Yes.
Kabisa.
Amen.
Mm.
Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake
Mm.
Amen.
mwenyewe.
Amen.
Amen. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe?
Amen. Amen. Amen.
My, praise God.
Amen. Thank you, Jesus.
Si mali yenu wenyewe.
Amen.
Amen. Hallelujah. Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Asante Bwana Yesu.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kabisa.
Amen.
Asante Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.
Ufunuo 5, soma kuanzia mstari wa Amen.
Mhm.
Soma kuanzia mstari wa 7. Mwanakondoo alipokitwaa kile kitabu, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Amen. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Amen.
Amen. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Thank you Jesus. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa. Amen. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amen.
Mungu anaongeza baraka kusoma kwa neno lake.
Amen.
Amen. God bless you.
Amen.
Mnampenda Bwana?
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. So this morning,
Hivyo asubuhi ya leo
I've got a little thought.
nimepata tu wazo dogo
Amen. From Corinthians 6,
kutoka katika Wakorinto 6
verse 19.
Mstari wa 19.
Amen. Know ye not
Je, hamjui
that your body is the temple of the Holy Ghost?
kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Amen. So you are the temple of the Holy Ghost.
Hivyo wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And my subject,
Na somo langu,
You are not your own.
Wewe si mali yako mwenyewe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And my inspiration, He has made us by His redemptive power
Amen. Na uvuvio wangu,
Amen.
ametufanya sisi kwa nguvu zake za ukombozi
priests and kings unto our Lord.
kuwa wafalme na makuhani kwa Bwana wetu.
Amen. Aren't you glad that He has made you?
Je, haufurahii hilo kwamba amekufanya si wewe mwenyewe, lakini yeye Mungu mwenyewe amekufanya wewe.
Not you yourself, but He, God Himself, He has made you. Hallelujah.
Haleluya.
By His redemptive power, He has made you.
Kwa nguvu yake ya ukombozi amekukomboa, ametukomboa.
He has made us. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to take that little sword
Hivyo nataka nichukue ile wazo dogo ambalo ametufanya sisi, na mimi si mali yangu mwenyewe.
He has made us. And I'm not my own. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm His possession.
Sisi, wewe ni mali yake, ndugu na dada, wewe ni mali yake.
You are His possession. Brother, sister, you are His possession. You and all that you have, you are His possession.
Wewe na vyote ulivyo navyo ni mali yake.
Amen.
Amen.
Oh my.
Oh jamani.
Amen. In another place he said, Hallelujah.
Amen. Na sehemu nyingine anasema, haleluya, mbingu na nchi na vyote vijazavyo
Heaven and earth and all that fill it is the Lord's possession.
ni mali ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So brother, sister, all you want belongs to the Lord.
Hivyo ndugu na dada, vyote unavyotaka vinamilikiwa na Bwana.
All you desire is of the Lord.
Shauku zako zote zinamilikiwa na Bwana.
Salvation.
Wokovu wako ni wa Bwana.
Salvation is of the Lord. Redemption is of the Lord.
Ukombozi ni wa Bwana.
Healing is of the Lord.
Uponyaji ni wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. If you are thirsty, water is of the Lord.
Amina. Kama una kiu, maji ni ya Bwana.
Amen. If you are hungry, Lord, the food is of the Lord.
Amina. Kama una njaa, Bwana, vyakula ni vya Bwana.
Amen.
Amina.
Anything you want belongs to my God.
Chochote utakitaka vinamilikiwa na Bwana wangu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 Wiki nilikuwa mahali fulani, Bwana akanipa wazo hili dogo kwamba ninyi si mali yenu wenyewe.
Amen. You are not your own possession.
Hilo tu, hilo lilitosha kunimaliza kwamba ninyi si mali yenu wenyewe, na ikiwa wewe sio mali.
Amen. Amen.
Oh my.
Kabisa.
Unajua, nisome andiko moja hapa kutoka kwenye Warumi 7. Amen. Wenda nitatilia mkazo kidogo kwa somo langu dogo. Sitachukua dakika nyingi, kama dakika 45 nitamaliza. Tawaacha muendelee kumwabudu Bwana na kumfurahia. Amen. Amen. Romans 7.
Warumi 7.
Amen.
Amina.
Paulo akinena na hao waijuao sheria. Amen. Haleluya. Najivunia kwamba Bwana hakutukomboa kwa sababu ya kujua sheria.
La Bwana.
Ametukomboa kwa sababu ya upendo wake.
Kabisa.
Amen.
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 Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Amen. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa kwa sheria na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Amen. Basi wakati hawapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi.
Kabisa.
Amen. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Amen. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati Kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Ah.
Asante Bwana.
Amen. Mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Naam. Kabisa. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwamo kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amen. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile tuliyoipinga, iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. La, la, la.
Amen. Oh my, thank you Lord.
Kweli kabisa.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Oh my, niishie hapo.
No.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuliipia ile hali ya kwanza ambapo katika ndani yake kulikuwa kuna dhambi na tamaa ambavyo vilitawala.
Ndio. Kweli.
Lakini sasa tumefia kwa ajili ya kwa mwili wa Kristo.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Ili tumzalie Kristo matunda.
Kabisa. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19. Sasa basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Gloria a Yesu.
Amen.
Amen.
Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Yes.
Na katika hayo nawaambia mapema, na kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya ndio tuliyafia: usuda, ulevi, ulafi.
Kabisa. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunda la Roho,
Naam Bwana.
Amen.
haya ndio matunda tunayotakiwa kuyazaa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yohana alipokuja akihubiri Injili, alikuja na Injili akisema shoka limewekwa chini
Ndio,
Amen.
ya mti, kwenye shina la mti, kila mti usiozaa utakatwa na kutupwa kwenye moto.
Kweli. Ndio,
Na Paulo anatuambia tumeifia hii hali ya zamani
Amen.
ndio.
ili tumzalie Roho matunda.
Kabisa.
Amen.
Haya ndiyo matunda: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
La. Ndio, ndio, ndio. Kweli. Eh,
Sema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
kweli kabisa. Kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kweli kweli.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. So brother, sister,
Hivyo ndugu dada,
we don't belong to ourselves.
sisi si mali yetu wenyewe,
We don't belong to any church.
La, la, la.
hatumilikiwi na kanisa lolote,
We don't belong to any denomination.
La Bwana.
hatumilikiwi na dhehebu lolote,
We don't belong to any nation.
La, la.
hatumilikiwi na taifa lolote,
We don't belong to any tribe.
La Bwana.
We don't belong to any custom
hatumilikiwi na taifa lolote au kabila lolote au
Yeah.
or culture.
desturi zozote.
No, sir.
Amen.
We belong to God.
Hapana Bwana, tunamilikiwa na Mungu,
Amen.
We are His possession.
sisi ni mali yake,
We belong to heaven.
Amen.
tunamilikiwa na mbingu.
Amen.
Amen.
So, brother, sister, don't fear about this earth,
Hivyo ndugu dada, usiogope kuhusiana na ulimwengu huu,
La, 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 la.
because now we are possessed.
kwa sababu sasa tumemilikiwa.
Hallelujah. When I met my wife,
Haleluya! Nilipomuoa mke wangu, haleluya,
hallelujah, he belonged to me, to his parents.
alikuwa anamilikiwa na wazazi wake, lakini sasa yeye ni wa kwangu.
But now, he is my possession. So, anything about his life, it belongs to me.
Hivyo chochote juu ya maisha yake ni mali yangu.
Kabisa.
I have to care about his life.
Napaswa niyajali maisha yake,
I have to care how he should dress.
Ndio.
napaswa nijali anapovaa,
I have to care how he should eat.
Kabisa.
Amen.
napaswa nijali vile anavyoweza kula.
Ndio, ndio,
Amen.
Amen.
ndio.
Hallelujah.
Ndiyo, ni mali yangu sasa, ni wangu.
He is my possession now. He belongs to me. He's dead to the world.
La,
He's dead to any other man.
Amekufa kwa mambo yote ya ulimwengu na kwa wanaume wote wa ulimwengu.
Amen.
Amen.
He belongs to me.
Ni mali yangu, ni
He is my own.
kabisa.
wangu, ni wa kwangu, ni wangu.
He belongs to me. He is mine. He have to respect me. He have to hear what I'm telling him to
Anapaswa aniheshimu
Kabisa.
do. To tell her to do.
na atii kile ninachomwambia yeye kufanya.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Amina, kwa sababu ni mali yangu, ni wa
Because she belongs to me. She is my possession.
Kabisa.
kwangu, mimi ni mali ya Bwana.
I am the possession of the Lord. Amen. You are the possession of Jesus Christ.
Amen. Wewe ni mali ya Mungu,
You belong to God and His own office.
Kabisa.
Na kila ofisi yake unamilikiwa nayo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, brother, sister, whatsoever you do, whatsoever you commit in this earth, it has got to be controlled by God.
Hivyo ndugu na dada, chochote unachokifanya, chochote unachokipendelea katika dunia hii, yapaswa iweze kutawaliwa na Mungu,
Because we don't belong to ourselves.
sababu sisi si mali yetu wenyewe.
Mahali fulani Biblia inasema tulipokuwa katika hali yetu ya awali tulienenda tulivyotaka kama desturi ya wanadamu.